Karibu sana, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Na kwa majina ni Apostle Stephen hapa, na Mungu atakubariki. So karibu sana kwa sababu Roho wa Bwana anatupenda, Yesu anatupenda katika maisha yetu na katika njia zetu zote. Na pia nashukuru kwa sababu katika pia wakati kama huu tumeweza kupatana na wewe hapa kwenye channel yetu ya New Christ TV Kenya. Na ningependa usubscribe kama unaona, please subscribe. Fuatilia pia video zetu zile za zamani. Pia kuna zile services huwa pia tunaziweka pale kwa sababu ya watu waone Injili. Maandiko inasema kwamba before the second coming of Jesus Christ, the gospel must be preached to every nation, every tribe. So ningependa kusema kwamba fuatilia video zetu kwa sababu nyakati hizi za mwisho mwisho, yes, gospel itakuwa inahubiriwa kila mahali, kwa mitandao, kwa Facebook, kwa Twitter, kwa Instagram, kila mahali kutakuwa kunahubiriwa injili ya Yesu, hata kwa YouTube, kwa matelevision, all over kutakuwa na change kwa sababu Yesu anakaribia kuja. Jesus Christ is coming. Na wakati Yesu anapokuja, nadhani ya kwamba atakupata kama uko tayari kabisa kwenye njia zako, atakupata kama uko stable, umeacha dhambi, umeacha sarakasi zote. Na pia ningependa kukumbusha kwamba wale wanaotufuatilia, ningesema tena second, subscribe pia, na pia like hii video, share, na Mungu atakubariki kwenye njia zako. Kuna vitu ambazo utaziona ambazo si za kawaida zitaanza kutendeka ndani ya maisha yako. Pia jambo lingine ni kwamba our videos ambazo una watch hizi, even if you are sick you will be healed. Unaweza kupona tu kwa kuona hizi video, na pia unaweza kupona hata kufunguka kama tu una share these videos, kwa sababu zina upako wa Mungu, zina nguvu za Roho Mtakatifu, the real power of Jesus ziko hapa. So karibu sana, Mungu akubariki, Mungu akuinue, akupe neema, akupe kibali, akupe uwezo katika maisha yako. Your life will never be the same. Alafu pia jambo lingine ningependa kuambia kwamba maandiko inatuambia kwamba watu walisapoti Yesu ne kwa kazi hiyo Yesu alikuwa anafanya. Mpaka wale utakuta watu wanasapoti watumishi wa Mungu kujenga makanisa, kuweka matelevision, kufanya crusade, kwa sababu zote ni gharama, zinahitaji gharama ya hali ya juu, na pia zinahitaji watu ambao ni waaminifu, wale ambao tu wanaweza wakasimama na mchungaji yule, ama wale ambao wanaweza simama na huyo bishop ama apostle ama nani, and God will bless you. So jambo lingine pia ningependa kuhubiri katika siku ya leo ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba do not touch my anointed. Anointed ni nani? Anointed ni mtumishi yule Mungu amemuita. Usiguze masia wangu. Do not touch my anointed, do not harm my prophets. So katika siku ya leo ni kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaita na kuna watu ambao waliitwa na pia wengine waliweza kuteuliwa. So unaweza kuwa katika hii category hii ya number 1, number 2 ya kuitwa ama kuteuliwa katika utumishi wa Mungu. Na pia ningependa kusema kwamba na katika kuteuliwa pia kuna wale ambao wana vita. Kuna vita sana katika kazi hii ya Mungu. Kuna vita vya ajabu kwenye kazi hii ya utumishi. Kuna vita vya kushangaza, kuna vita vya wivu, kuna hata sometimes kuna kuwa na kuna pia sometimes unaweza kuta watumishi wa Mungu wale walikuwa tu wazuri, they fall, wanaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya pia watumishi wengine ambao wengine watatuma majaribio kwa makanisa zingine, wengine wataachilia maroho, wengine watatumia hata mtu aende pale ili kwenda kuangusha yule mchungaji. So wachungaji, be careful. Na kama uko katika kategori ya wachungaji kama hao, Maandiko inasema nini? Maandiko inasema kwamba nitasambaratisha yeye anayesambaratisha kazi yangu. Na kila mtu anayepigana na Mungu, sijawahi ona mtu ambaye anapigana na Mungu ameshinda vita. Hakuna siku mtu yoyote yule ambaye anapigana na mtumishi wa Mungu, sijawahi ona hata siku moja ameshinda vita. Kulikuwa na Daudi na kulikuwa na Sauli. Sauli hakuwa anajua kwamba Daudi siku moja atakuja kumshinda. Daudi ni mchunga kondoo, ni kijana mdogo sana, ni kijana watu hawakuwa wanatarajia kwamba kijana huyu anaweza akarais. Mpaka ikafika siku moja Daudi akaingia vita kwa sababu ya Sauli. Sauli naye akawa anampiga vita kabisa kwa sababu ya mafuta Daudi alikuwa amemwagiwa. Sauli hakusikia vizuri. Sauli alitaka Daudi asiongoze, mpaka ilifika to the point ambapo Sauli anataka kumuua Daudi, lakini haikuwezekana kwa sababu Daudi alikuwa amepakwa mafuta na Mungu. Ukishapakwa mafuta na Mungu, kumbuka vizuri, Sauli ni mtumishi wa Mungu, Daudi ni mtumishi wa Mungu, lakini mafuta yameacha kina Sauli, yameenda kwa Daudi. So kunakuwa na kina Sauli wengi sana ambao wanakimbizana na wale ambao already mafuta yao yaliondoka yakaenda kwa Daudi. So yanapoenda kwa Daudi, wanaanza kuangalia, wanakuta Daudi ni kijana mdogo, ana rais, anaenda anaenda anaenda. So hawawezi kufurahia wakati Daudi ana rais na kwenda katika kiwango kingine. So watatafuta mbinu ya kuangusha nani huyo Daudi? Watatafuta hata mbinu ya kuangusha, ya kuharibu, ili chochote chenye Daudi anahitaji kwenye maisha asipate. Nasema leo washindwe. Kama kuna roho kama hizo katika kazi ya utumishi, utakuta watumishi wa namna hiyo wako wengi sana, especially wale ili makanisa ambazo mnaziona makanisa ndogo ndogo. Jealousy imeua makanisa. Kuna watumishi wangeraisi lakini hawezi kuraisi. Kwa sababu gani? Wengine wamewatumia wanawake, wengine wamewatumia uchawi, wengine wanaenda mpaka, kuna watu wengine unaweza kuta wanaangalia mpaka katika zile magic mirror, wanaenda kuangalia mtu jinsi anavyoendelea. Kama unaenda kuangalia katika mirror, unaogopa huyu mtu kwa nini? Unamuogopa kwa nini? Na kwa nini unamfuatilia maisha yake? Why don't you just preach the gospel of the Lord Jesus? Mbona usihubiri injili ya Yesu Kristo watu waone namna unavyohubiri? Mbona upigane na mtumishi yule ameitwa? Mbona upigane na watu ambao wameitwa, wamepakwa mafuta? Na hii dunia sometimes inafaa unapomfuata mtu, wakati Sauli anamfuata Daudi, Sauli, Mungu alimwambia Daudi ya kwamba nitakuwekea maadui zako mikononi mwako. Siku moja unaweza kuwa unapigana vita na siku moja utajipata katika mkono wa Daudi. Utashangaa umejipata je katika mkono, na huyo Daudi ndiye atakusaidia. So kabla ufanye jambo lolote, rudia Yesu. Yesu anarudi. Please go back to Jesus. Wale ambao wame backslide, please go back to Jesus. Jesus is coming. Yesu anarudi na atakupata kama uko wapi. Please go back to Jesus. Nenda tena kwa Yesu, mrudie. No matter how far you have gone, just go back to Jesus. Hata kama uwe umesafiri kwenye ulimwengu wa kiroho, umeenda wapi, umezikwa, umechukua takataka zote za kichawi, please go back to Jesus. Jesus loves you. Yesu anakupenda. Mrudie tena Yesu vizuri, ukamwambie Yesu, ninaomba katika siku ya leo ukanirudie, ukanipokee jinsi nilivyo. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za mwisho hizi ni hatari. Tusipomrudia Yesu, nafasi hii ya toba siku moja itaondolewa na watumishi wote wa Mungu watanyakuliwa siku moja. Wakati watu wanaponyakuliwa wanakwenda, rapture inatendeka, basi hakutakuwa na hicho kibali. Kibali kitakuwa kimeisha. Ni sasa hivi kwenda kumpa Yesu maisha yako. Rudia Yesu, anza fresh. Hata kama umemkosea, rudia Yesu, anza vizuri. Mwambie Baba, ninaomba unirudie, naomba nikurudie siku ya leo.
Nipe kibali, nipe neema, nikapate kuona msaada wako na nguvu zako kuanzia siku ya leo. Mrudie Yesu Kristo akapate kukufariji, akapate kurejesha ile upendo wa kwanza, akapate kukurejeshea mafuta yale ya ukweli. Uache kupigana na wakina Daudi ambao wametiwa mafuta. Acha kupigana na watu ambao hata wajui, hujui mahali walitoka. Kama mimi nina historia mbaya sana mahali penye nilitoka, sikuwa na historia nzuri. So how comes mtumishi kama mimi mtu ukuje unataka kama mtu anataka kuangusha watumishi kama hao, what will happen to that mtumishi? Amefanya maovu mengi yasiyohesabika, na yeye hajatoka kwa kanisa kama mtu mwenye anaokokea katika temple anasema leo ninampa Yesu maisha, naenda kuanzisha kanisa. No, sisi tumetoka mbali sana. Kama ni evangelism tumefanya, kama ni fasting tumefast sana, tumeenda kila prayer center, hakuna prayer center ile hatujakanyaga dunia hii. Kila mahali prayer center tumetembea, kila mahali tumeenda kwa makanisa, kwa makesha tumekesha. So nenda, just go back to Jesus. Jesus loves you. Yesu anakupenda. Wacha kutumia vituko na kwenda katika shortcut. Hakuna kujua mengi. Kujua mengi ni kumjua Yesu. Kujua mengi duniani haitakusaidia. Kujua mengi ni kumjua the Lord Jesus. Just prepare the way for the Lord. Just prepare your ways to the Lord. Just go back to Jesus. Nenda back kwa Yesu, mwambie Yesu, mimi nilikosea, nilifanya hivi na hivi, na naomba msamaha mbele zako. So when you give your life to Jesus again, Yesu atakupokea. Kuna the lost servant of God ambaye alikuwa amepotea kabisa, na alipopotea akatoka akaambia babake, I need my wealth, I want to go away. So his father akampa kila wealth aliyekuwa anahitaji, na yule servant, yule kijanaka akakimbia akaenda katika mji ambao ni mkubwa, akaenda akafanya anasa, akafanya anasa. After kufanya anasa for a while, akapata pesa zile zikaisha, kila kitu kikaisha. So akasema hapana, nitairudia nyumba ya baba yangu, nitamwambia heri niwe tu mfanyikazi, nisiitwe mtoto wake. Then after yule kijana alipomrudia babake, babake alisikia shangwe, akamkaribisha, akampa mavazi mapya, akamvalisha pete kwenye mkono, wakachinja wakula, na akamchukua na akamwambia, karibu sana mwanangu, toka huko mahali huko, toka huko uliko, Yesu anakuhitaji. The Lord Jesus is pointing a finger at you. Go back to Jesus. Rudia Yesu mara moja. Nenda umrudie Yesu, Yesu anakupenda. Nenda rudia Yesu, Yesu anakupenda. Go back to Jesus. Nenda tena kwa Yesu, mwambie Yesu, nilikukosea. Napigana na kina Daudi. Hata wale waliopigana na Daudi, Sauli mwenyewe hakuwa hai. Sauli mwenyewe alirudi akamalizwa. So those who are fighting against the kingdom of Lord Jesus Christ hawezi kukaa. Mark my words. Jinsi Sauli alivyochukua mwelekeo, hivyo hivyo ndio watachukua mwelekeo, watasambaratika, na chochote Mungu ameanzisha ndani ya mtu hakitakwisha, kinaendelea milele na milele. Upako ambao tunatumia ni upako ambao ulikuwa na Yesu Kristo, ulikuwa na kina Petro na kina Yohana na kina Paulo. Mpaka wa leo tunatumikia the same same anointing. Wagonjwa wanapona vile vile, vipofu wanapona, na umati wa watu unaendelea kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ya miujiza ambao Yesu Kristo anafanya yeye mwenyewe, sio sisi. Sisi tunatumika kama vyombo. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia, bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. So God bless you, Mungu akubariki, akupe neema kuanzia leo, na nitaendelea na episode 2, and God will bless you. Welcome.